The end of the day, unajua mbona ndoa za wachungaji zinaharibika? Mbona divorce ziko mingi kanisani? Ushaijiuliza? Divorce ni mingi kanisani kuliko nje, sababu Wakristo we don't spice up our marriage.
Tuko kiroho sana.
Tuko kiroho, na kuna vitu zingine tulikomaa tukaacha ni utoto utoto, na hiyo ya utoto utoto ndio ulitumia kunasa huyo mtu.
Eh, Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho mlikuwa mnafanya mkichumbiana, saizi hamfanyi. Kama nini? Thank you my sister.
Ah, good, Mrs.
That is good.
Ezekiel.
Kama nini mrembo wangu?
Kama gani?
Hebu niambie. Okay, ni sawa. Kupelekwa out, thank you.
Wewe ni Karo.
Niulize wanaume, do you ever play with your wife? Nimesikia yes mbili, hizo nazo ni za uaminifu. Hizi zingine za huku ni za anza kuiba.
Karo maubaya.
Hizi zenye zimetoka huku ni za uaminifu. Za ilikuja mara moja, yes. Okay, kama ni yes, how do you play with her? Mchezo gani? Mbele mbole hola. Hola.
Murunga ni wewe unaulizwa.
Eh? Wewe unabebanga huyu kweli? Mrembo, wewe unasomanga Biblia takatifu vizuri.
Murunga nimekumulika.
Ushaibebwa? Wewe ndio unabeba nanga tu. Sasa leo asipokubeba Friday kwa kesho niambie. Okay? Mimi huwa naruka na mke wangu kamba. I can dare you and hawa wasichana mko hapa hawezi nishinda kuruka kamba.
Yeah.
Hiyo ni number 1. Tunacheza naye hiyo kati. Mtoto ako huko, mimi niko huko, mama ako katikati. Nje kwa plot. Si ni mke wangu? Si kuiba. Okay, how to spice up your marriage. Wewe mwenye anakataa chunguza ndoa yake, kuna mahali inavuja damu. Sababu hiyo mambo ndogo ndogo tuliacha na ndio inatukula.
Na nimewambia.
Na ndio sababu huyo mke wako akipata mtu wa kwenda kumchezesha hivyo, utalia hapa machozi, utasema walimshikia madawa, si madawa. Kuna viungo fulani uliacha kufanya nini? Kuweka kwa chakula. Si ndio? Tuelewane kwanza, marriage is biblical. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ni takatifu katika Biblia. Na nimesema kwamba we are spicing up a Christian marriage. 7 ways on how to love and spice up your marriage. Marriage is a divide. Okay, sita advice sana muandike. Nitatuma kwa main group ya disciples, nadhani wengi muko. Nitatuma PDF. Immediately after this I'll be sending the PDF, si ndio? Hiyo naweza enda kufanya photocopy kuwe nayo. Sasa nisikize tu, twende tu, msijitayarishe na Bible. Nataka nikifanya jambo kabla Mronga apinge, Biblia inamtuliza. Marriage is a divine covenant. God desire it to be full of joy, connection and love. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ni kitu takatifu, sababu kinaunganishwa wapi? Kwa madhabahu takatifu. Na aliyeanzisha ndoa ni Mungu mwenyewe ndani ya bustani mwa Edeni. So wakati anaunganisha hii ndoa, anasema kwamba they are no longer two but one. Si ndio? So we are equal. Na mwanamke ukisikia tukisema we are equal, we are not equal in anything. We are equal but with the different roles.
Roho.
Ieleweke kwanza vizuri. Kuna jambo ambalo mwanamke unaweza fanya na kuna lile jambo mwanaume unaweza fanya. So tafadhali tusivuke nini mpaka. Inaeleweka vizuri? Imefika jikoni. Kuna kitabu ambacho najua usomi na hujawahi soma kwa Biblia unless ni madekwa na wanafunzi kidogo Penieli. The Song of Solomon Provides a beauty guide on how we can spice up our marital life.
Sure.
Here are the 7 ways we should spice up our marriage according to the word of God.
God.
Sijasema neno langu. Number 1, wale ambao mmekaa na partner, mwangalie kwa uso pole pole. Number 1, my first point inasema kiss your spouse.
Kiss.
Nimesikia mtu amesema nyuma, ai.
Si nilikwambia kiss inakuja.
Kiss.
Wanauliza saa hii?
Kiss, kwani ni makosa? Umeiba.
Overseer, mumunya, mumunya. Overseer, mumunya bwana. Mumunya. Machanga.
Asante. Fungua nami Song of Solomon chapter 1 verse 2.
Mideba, mumunya, mumunya.
Sikala uko na Biblia Kimeru? Hapa kuna siku yake inakuja. Huyo bado anaishi na mtoto wenyewe kimakendo. Song of Solomon 1:2 tafadhali.
Inasema, kubusu na libusu
Aha.
Kubusu na nibusu na nini?
kwa kinywa chake, maana mapaja zake zapita divai.
Aha. Maana mapacha zake zapita divai. Wewe hizo za mke wako zinapita divai.
Kumumunya na mumunye.
Hebu nipate msomi wa Kizungu, pengine Kiswahili hajasema vizuri. Mideva, si maneno yangu.
1 2 1 2.
Ama sako yako inasemaje? Wacha tusikie ya Sakwa. Mideva amenichekelea sana.
Inasema let him kiss me.
Let him, sikiza, not let her. Sakwa, you kissing her. Let him. Na ni vizuri ni yako ni siko mbali mama. Siko mbali. Pole. Ameshtuka kwanza akaniangalia, jamaa amekuja kuleta vita. Sababu inasemaje? Let him. Sasa ni mwanaume.
Ndio ana kiss.
Gusa mwanaume kwa namu, muulize la mwisho kunibusu ilikuwa lini?
Acha nione Murunga akiulizana. Murunga, hiyo video ni yako. Olivia umemuuliza kweli? Murunga, mumunya, mumunya, mumunya nione.
Kuna wenye wamesema aniguse aniulize swali na mimi. Si kumumunya kumeisha.
Kwa maana papacha zako zapita divai.
Divai.
Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka ieleweke vizuri, kama uko hapo hujaoa, kissing is not for single. Kissing si mambo ya kudate. Kissing is holy wakati inafanyika katika ndoa.
Ndo.
Lakini sasa wanandoa tumeachia single girls na little boys kufanya hiyo.
Wakudate.
Sisi kwa nyumba tumejikeep busy, si ndio? Gusa mwanaume muulize, when was the last time? Madam, niulizie sango ya mwisho kunikumbuke ilikuwa lini bwana? Waanze kumwambia unikumbuke. Jemedari mahali ameniambia nicheze chini. So kissing is not just for young or newly married.
Mutarudia kwanza nyinyi.
It creates a powerful emotional and physical connection.
Yes.
Don't settle for quick routine kisses. Make them meaningful and affectionate. Hello? Si mambo ya kufikiri mwenzako. Wewe.
Magoso.
Makoso.
Magoso. Nyam, nyam, nyam.
Unaweza shtukiwa umeuma mwenzako mdomo. Na vile mnacheka, mnakaa mna keep maneno.
Oriana makoso.
Hii ni kitu nafaa ushike mwenzako pole pole.
Hiyo mic ba.
Mbona mnanizimia mic bwana?
Kazi ya Murungu we, Murunga.
Mlonga anakanyaga waya.
Lakini Apostle ungekuja na sweetheart ungekuonyesha ungekuwa active.
I wish angekuwa. She's good in that. I really want.
Yeah.
Ni vile ako kazi. Hata yeye unaona wanatamani angekuwa. Yeye ni mzuri, angekuwa tuko na yeye hapa. So kiss wanasema kwamba inapofanywa katika njia ya upole, inayeyusha hisia, inafanya mtiririko wa damu unakimbia, unachemka vizuri. Mwanaume hutakuwa fasta chacha.
Stimulation. Stimulation, yeah.
Utaenda sekunde mbili uanze kusema ati ulikuwa umechoka. Unachoka kwa sababu unaenda tu, unasema pinduka. Kwa nini chapati ulioa?
Toa hii. Toa hii kitu.
Hata jogoo inajua kuandaa. Inaisunguka, inasema nitakununulia nguo mrefu, inapunguza. Mpaka utapata tu mama mwenyewe atafanya nini?
Analala.
Ataenda tu chini kwa utulivu bila vita. Lakini sasa nyinyi mpigane, msukumane, vitanda zianguke kwa sababu maandalizi hayakuwa. So number 1 nimesema ni
Kiss.
Kiss.
nimesema aje? Kiss your spouse. Sawa sawa. Tumesapoti na kitabu gani? Chapter 1 verse imesemaje?
Let him kiss me with his mouth.
Hebu soma tena mtu wa Mungu. Somea Eric asikie.
Kubusu na anibusu kwa kinywa chake, maana mapaja zako zapita divai.
Ehe. Ehe. Wow. Mapaja zako za pita divai.
Eric Busuba.
Eric tafadhali. Number 2. Number 2 inasema kwamba delight in her body. Hiyo ni strict kwa wanaume.
Yes.
Wanaume, je, unafurahia ndani ya mwili ya mke wako?
Hiyo joto hiyo.
Mapaja ya mke wako yanakushibisha? Kifua chake kinakutosha?
Maji ya kisima yake yanakutosha.
Song of Songs 1:16.
116 msomi.
Nilisema kila kitu tunaenda Christianity. Hii kila kitu na approve na basi. Sitaongea mambo yangu. Ndio Maya asiende kusema ati yo apostle alikuwa tu anataka kutetea.
Inasema,
Soma. I wish Collins angekuwa hapa.
my lover
Soma skol.
My lover is mine.
is mine, and I am his rose among the right.
Lilies. Aha.
Colin.
Mswahili.
Tazama
Tazama Eric, sikiza Eric. Tazama.
u mzuri
Eric, umesikia vile umeambiwa? Na umejibu aje?
mpendwa wangu.
Asante.
Anza kusoma wapi?
Tazama yu mzuri mpendwa wangu, wapendeza, na
Yes. Huyu mzuri, mpendwa wangu, wapendeza.
Hey.
kitanda chetu ni majani.
Wow.
Hey.
Endelea.
Nguzo za nyumba yetu ni mierezi, na viguzo vyetu ni miberoshi.
Ehe. Ehe.
Ni hivyo imefika.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. When you delight in each other, unapoburudika ndani ya mwenzako, basi ndoa yako inakuwa na afya. Unajua kwa nini ndoa zetu hazina afya? Hata kuna wengine they don't enjoy their sexual life in their marriage. Kuna mtu akishapiga kako kamoja hata hatawahi angalia kwenye mwingine ako.
Mpaka mwezi ishe.
Na vile from your smile inasema kweli kuna shida. So do you enjoy one another?
Okay. I like this couple.
Ikapo leo ni vile sina change ya bob.
I like this couple.
Tutaweka.
Tuweke?
Nyinyi mnatudanganya nyinyi. Nyinyi mnatudanganya. Hamkubali kitu yote.
Hawa mnakubaliana na wao, penye kuna shida ndio huko kwengine.
Amejipiga kifua bana.
Penye kuna shida wasione ni kipoint.
Lakini huko kuko sawa.
Eric, umekaa mbali sana
Lakini kuna shida.
Songea karibu, songea.
Nasema kwamba Solomon analeta taswira kamili katika pendo na anaonyesha vile alivyokuwa akifurahia ndani ya mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya hilo tendo, wewe ushaiambia mke wako asante?
Haya.
Mara mingi sana.
Ah, good.
Ushaiambia mzee asante?
Mideva amenyamaza.
Yesu siko tu huku, lakini huku sijui ni jehanamu.
Sikia. Sikia, huwa nasema.
Asante.
Lazima aseme. Asiposema kesho hakuna kifuniko cha asante. Basi.
Na pia wewe inafaa useme.
Wapigie makofi mazuri. Na pia wewe unastahili fanya nini? Ushukuru. Hata our national anthem inatuambia kila siku tuwe na shukrani. Tafadhali. Then yes.
Hey.
Kumbe tuko na Dr. Love hapa. Thank you.
Mzee, unasikia Murunga anafanya kazi nzuri bwana.
Celebrate and admire each other physically appearance. When was the last time uliambia mzee wako you are handsome? Unapendeza.
Hey.
Every day. Wow. Huko ni chwa. Huko hata vile wazee wanatoka kwa nyumba mabibi hawajui. Na vile mabibi wanabaki wazee hawajui.
Ai.
Unamaliza.
Thank you. Let it be our everyday prayer. My love, you are beautiful, you are handsome. Yaani hata huyo mwanaume atakienda kazini, hata kamsichana kakuja, unajua kwa zamani kwenda bibi yangu aliniambia asubuhi.
Hata
Lakini sasa kwa sababu usemi, alafu kakuje,
ana embrace.
Aha, my friend umenyang'anywa. Sababu hilo jambo ile neno alitoki kwa kinywa chako. Mwanaume, when was the last time you touched your wife and be, ah, you are beautiful?
Kila siku.
Yeah, hiyo smile imekataa. Hii smile imekataa.
Wewe si umemshika kwa pikipiki mkikuja. Kwa pikipiki.
Kila siku hata mwalimu, kila siku hata tukikuja nimembebea mtoto kutoka huko.
Yes. Okay.
Ah, that's good.
Huyu jamaa ni mromantic. Piga huyu jamaa makofi mazuri. But unajua kuna wanaume wengine, sikiza my brother, kuna wanaume huku nje hawajui hata kubeba, si ati hawezi
Hawezi beba mtoto.
Hata
kubeba, hawajui kubeba mtoto. Hata tukushika tu ni ngumu. Sasa ukiona mwenye anaweza badilisha taifa, lazima tumpongeze.
umeangukia.
Number 1 ilikuwa nini?
Kiss your spouse.
Number 2,
Be delight in your boy.
kumbe tuko pamoja. So number 3. Uko tayari kusikia number 3? Belong to each other. Do you belong to each other? Sure. Pesa yake ni yetu na yetu ni yake.
Mpaka Karo ameangalia kando.
Unaturudisha pale kwa kichwa. Unaturudisha kwa kichwa.
Ah.
You belong to each other.
Other.
Nikianza nilisema simu yangu ni ya mke wangu, kwangu ni kwake, kwake ni kwangu. Tumesikia nikitoa ATM niko nayo ni ya mke wangu, na yeye ndiye anafanya kazi. Yeye ako na ATM yangu na mimi sina kazi. Ni vizuri hivyo. Mshahara ikiingia mimi ndo naenda kutoa.
Si ndio anasema ikiingia.
Okay, sasa yake ikiingia mimi ndo natoa. Atanipigia simu, dadi zimeingia. Naenda nachomoa.
Majanga akitoa tithe.
Natoa fungu la 10 kwanza naweka kando. Ndio tunaenda kwanza kufanya mapangilio ingine.
Oh. Hiyo ni ya nani?
Mi wanga wako na pini ya M-Pesa.
Thank you. Lakini uko na pini ya M-Pesa ya mke wako.
No, hapo hakuna. Hapo hata mimi sijui.
Wangu ako nayo.
So kwa ufupi, you don't belong to one another. Sikiza, emergency inaweza kukupata.
Oh, pini hujui. Pini hujui.
Emergency inaweza kukupata.
Pesa yake, pesa yangu ni yetu.
Yeah.
Mtu wa Mungu, emergency inaweza kukupata. Na pesa ziko kwa simu ya mke na hujui pin, na mke ndiye ameumia, hawezi ongea. Atakufa tu akiwa na hiyo pesa kwa simu, itamsaidia nini?
Wanasemanga
So kitu yenye inakula ndoa zetu, we don't
Anasemanga?
eh?
belong to another.
Pesa yangu ni yetu.
Na yake?
Yake ni yake.
Sasa kutoka leo, msomi wangu mzuri, utubu hiyo. Pesa yako ni yenyu na yake ni yenyu.
Yake ni yenu.
Ai.
You belong to one another.
Murunga, hiyo unakataa?
Mnatuchanganya mtumishi, mnatuchanganya. Mlisema sisi tukipata pesa haifai hata
Hiyo iko sawa.
Hiyo iko sawa.
That is why ninasema ni yenyu wote. Ndio kwa sababu hata ni ukipeana hapo utasikia vibaya, na yeye akipeana hapa kuna ubaya. So pesa zinatembea kila mahali, zina flow. Thank you. Nani amesema kuflow? Ah, kumbe ni msomi.
Olivia.
Zina flow from this end to another end.
Unajua ile 50 inadaiwa hapa mbaya sana.
Madeko ulileta vita.
Kichwa.
50. 50. 50 haikuruka boda. Imagine, this is a true story. I lost my job 2014. My wife akakuja akapata kazi 2015. Alifanya kazi miaka 5 kama sina kazi. Na she was earning more than 100,000 and I was the one managing her account. Kwenye nyinyi wanawake ambao mko hapa, nani anaweza fanya hiyo? Ndio sasa nimesema I wish angekuwa hapa. She's more of practical. Wangapi? Tena nilikuwa ananipigia simu, wameweka pesa endea kesho asubuhi. Ako kazi Kitengela, naenda natoa pesa, nachoma nyama kwanza nikimngojea. Wangapi? Do you belong to your spouse?
Olivia anasema hapa hawezi sema kitu.
Sasa niko hapa kukusaidia mami. Hiyo ndio kitu ambayo inafaa kuwa unafanyia mzee wako.
Anza uzuri wanafanya wote.
Siri, kitu ambayo inakula ndoa mpaka leo, ndoa ya Mkristo ndio naongelelea, ni siri. Mama ako na tuvyama vyema, hata mzee haezi jua. Mzee ako kwa vyama nyumbani na mama yake, bibi haezi jua. So by the time mmoja wenyu anatoweka, watoto wanabaki na shida, na kuna makasia wengine wanakula pesa yenyu sababu ya siri. Siri. Guza mtu muulize, do you belong to, do I belong to you?
Do I belong to you?
Amejibu aje?
Kuna mwenye amekujibu kweli? Hebu tuprove na maandiko. Song of Solomon chapter 2 verse 16. Song of Solomon 2:16.
Inasema, mpendwa wangu ni wangu,
Ehe. Sikiza, soma na sauti mzuri.
mpendwa wangu ni wangu,
Eric ni wako tu na wewe ni wake. Ehe.
na mimi ni wake.
Ehe. Sikiza, anza vizuri tena.
Mpendwa wangu ni wangu, na mimi ni wake.
Ehe. Tulia, nilikuwa nataka tu hapo. Zakaria, hiyo yako inasemaje mtu wa Mungu? Ajabu anza kucheka. Hebu somea karani wa Pastor Godi asikie hii maneno. Inasemaje hiyo yako?
Mstari wa 16, mpendwa wangu ni wangu na mimi ni wake.
Ehe. Thank you. Eric, somea kama ile nisikie.
Somee kwa Kizungu.
Somea mtu wa Mungu asikie.
Eric mwingine.
Yes. Thank you. Sasa somea Mideva asikie hii maneno.
16.
Yaani Mideva sababu anataka kukusomea, umeona?
Acha nimsomee. Acha nimsomee. Mpendwa wangu.
Pigia sababu makofi mazuri bwana.
Hivyo ndio nilikuwa nataka. Yes.
Huyo ndio nilikuwa natafuta tu peke yake. Ukitoka kazini, mzee ameingia jioni, whether amechelewa ama amekuja late ama amekuja mapema, how do you receive him? Yes, sweetheart.
Hata tukutane kwa barabara, hata tukutane katikati ya soko, we hug each other.
Wow. Pigia hiyo couple makofi bwana.
Unajua mara ya kwanza nyinyi mlikuwa mnafikiria wanapigana, lakini watu wanapendana sana.
Sana.
Mimi nilikuwa nimewaelewa mapema sana.
Sana.
Ukiona couple wanaweza rusha rusha maneno ya unajua hiyo ndoa ni iko wapi. Lakini ukiona jamaa wamenyamazana na angaliana kama paka na panya, wanajua bibi anasema nikisema nitagongwa. Lakini ukiona bibi ako na liberty ya kuongea, unajua hiyo ndoa ni takatifu.
Yeye ndio yuko sawa eh.
Bwana asifiwe sana.
So unamaanisha aje?
Inamaanisha kama mke wako hachangii changii, kuna uwezekano umemkalia beyond kukalia. Lakini sasa tupatie wake wetu uhuru, si ndio? Bwana asifiwe. So, do you belong to one another? Marriage makes you one. You no longer belong to yourself alone, but each one to each other. Don't leave space. Ndio unaona nikiambia Sakwa wasiweke huyu mwanajeshi hapo katikati. Ndoa nyinyi wawili msiruhusu kitu kingine katikati kufanya nini? Kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati mnaoana mnakuwa kitu kimoja. So wakati mmeoana, wakati wanawashikanisha, wanawawacha mkiwa. Alafu sasa sababu Omeno alioa, sasa Omeno kanisa ni kubwa kuliko bibi. Sasa Omeno ako hapa, kanisa iko huku, bibi ako huku.
Makosa sana.
Unaona kanisa imefanya nini?
Imewatenganisha.
Na Biblia imesema alichounganisha Mungu hakuna wa kutenganisha.
Chochote. Eh.
Alafu chama inaingia.
Bibi anasonga
Bibi ni chairlady kwa plot, yeye ndiye anajua kila kitu, yeye ndiye anapanga kila kitu. Alafu kutoka hapo mzee naye ni chama na nyumba kumi, anaenda kusolve shida huko kwengine.
na kwake na kwake
Kwake ameacha, kunaendelea kufanya nini?
Kuwaka moto.
Mzee naye pia akakuja akakuwa mzee wa mtaa. Mama ndio youth leader wa UDA.
Na hapo sasa kuna shida.
So niambie, hii ndoa iko sawa?
apart apart
Alafu sasa mzee ako na kazi mzuri, anapewa anakuwa supervisor. Unaona hii ndoa inaelekea wapi?
Kuanguka.
Na nini yenye inafanya inaangusha? Distance. So the more you are distancing from your wife, you are so busy in the ministry. You are so busy ministering. Tafadhali, belong to one another. Bwana asifiwe sana. Mimi Monday kama leo haingekuwa mkongano kama nini wa kongamano kama hili, skola na kuanga wapi? Monday kwa nyumba. Mimi hata Monday hata unipigie simu mtu amefaint, mimi si Mungu. Yeye atafaint tu aamuke, tutakutana na yeye Tuesday. Maana ni siku yangu na mke wangu na watoto wangu.
na mke wangu.
Mimi saa kuwezi nipigie simu past saa 4 unipate. Itakuwa on na siwezi shika. Sababu simu yoyote ya after saa 4 si simu ya kuniambia tunataka kunipatia pesa. Mtu unashika simu anambia, "Ai, sasa nakufa." Na anakata. Sasa mimi naokoanga watu wanakufa. Alafu utajaribu kupiga simu ishikwi. Kamutu kalikuti kakala wakaelewana na mzee wamelala. Wewe utakulala na kichwa, ukulala na kichwa utalala. Asubuhi ikifika sema, Mungu aliingilia tu tukalala mzuri pastor. Wewe haujalala. Yeye Mungu aliingilia kufanya nini?
Hapana, waligundua kumbe mti ya mapera iko karibu.
So mimi hiyo simu yangu it is automatic. Ikifika saa 4 inaenda silent. Hiyo ni saa yangu ya kujenga nyumba yangu. Hii mimi nitumieni tu prayer request nitaziangalia saa 9 asubuhi. Hiyo ndio saa nitaanza kufanya nini? Kurespond. Sababu watumishi, wacha niwaambie, mtu akukufa ni wakukufa hata ukiwa.
Yeah.
Kwani ndio unapeana uhai? Hujai kuwa ukiomba na mtoto.
Na kufia kwa mikono. Ishaifanyika, si ndio? So uhai ni Mungu bwana. We ombea watu wote, enda kwa kitanda mapema. Hii huduma wazee watu wamekimbia na wakidhani tu Yesu ako hapa kwa kona, na bado tu tunamngojea anarudi. So you have a life to live. Bwana Yesu asifiwe sana. What I'm saying is this: everybody is dealing with their own issues. Pastor, deal with your own issue. Na number 2, wachungaji, Sago, nobody loves you. Usifikirie watu wakikuita daddy wanakupenda. Mimi hao kina kama niliwaambia mimi si baba yao. Sababu mtu hata akiniita baba atafaaje, nitavaaje, nitakulaje, nitapendukaje, nitakaaje. Wewe unaniita tu baba kwa mdomo na niko njaa. Hiyo sio baba na utoto. Kaa na hiyo baba yako, mimi nikae tu maisha yangu na tukutane kanisani na tumalize. Mambo ya daddy daddy kuni daddy daddy a a. Ushaisikia tu tangu tuanze ushaisikia nikiita mtu my spiritual son ama daughter?
Magoso.
A a. Nitahitaji mtu daughter na sijai mlipia nyumba. Sijui vile anakula, sijui vile anatembea, ati ni mtoto wangu wa kiroho.
Spiritual na wewe sio spirit. Na wewe sio spirit.
Na wewe mwenyewe ni wa mwili.
Na wewe ni mwili.
Wewe wa mwili ulizalishaje rohoni?
Wewe sio roho.
What I'm saying, let us belong to one.
Sure. Another.
Bwana asifiwe sana. Karibu nianze kupreach, lakini mtu amenisignal mahali. Hiyo ndio shida. Muniombee nisianze kupreach. Auta thank you. Na wewe ndio umenisignal. Wewe ni mzuri sana. Number
4.
4. Akumbe mko sawa. Number 1 ilikuwa nini?
Kiss your spouse.
Hey, hiyo ndio umeshika. Number 2. Number 2.
Have delight.
Delight. Number 3. Belong to one another. Number 4. Number 4 ndio nimesikia sana wanaume wengi wa mama wakilia, pursue your spouse.
Bas.
Pursue your spouse.
40.
To pursue ni kumkimbiza. Umeshindaje? Ni vizuri tu pursue ujue. Unaona sababu amekataa kupasua na pasuiwa. Song of Songs 3:1. Song of Songs 3:1. Natembea tena wimbo ulio bora. Nilisema kwamba tunaongea kuhusu maandiko, siongei stories za Abunuwasi. Kama ni maneno yangu mami, ungesema apostle alikuwa anaongea tu mambo ya mapenzi. Kumbe apostle Biblia ilinifunza kuwa romantic. Inasemaje? 3:1.
By night, on my bed.
By night from his bed. Anatafuta huyu mke wako anaitwa nani? Shalini. Na sasa ukifika hapo weke Shalini.
Oh.
Yes.
By night, on my bed,
By night you on your bed.
I sought him.
Yeah, you saw Shalini. You saw Shalini.
I sought Charlene, whom my soul loveth.
Imagine Solomoni bwana, sasa usiku kitandani nilipolala.
Usoti. Usoti.
Kwanza si Solomoni anaongea, ni binti Mwisraeli anaongea.
Huyu ni msoti.
Anasema usiku kitandani mwake kama amelala, moyo uliamuka kutafuta mpenzi wa nafsi yake. Hata wewe unaotanga mwenzako kweli.
Nikikuona kwa ndoto nakimbia.
Na yeye yenye hapa ni ndoto ile yenye umesoma. Hebu rudia tena, ama mtu asome na Kiswahili.
Kiswahili version.
Usiku kitandani
Usiku kitandani. Yay!
nalimtafuta mpendwa nafsi yangu,
Imagine.
Anaitwa Eric.
nalimtafuta nisimpate.
Hiyo ilikuwa ndoto Eric. Jamaa alikuwa anatafuta tu bwana. Nasi ndiye nikikuwaza.
Siku zote zama.
Siku zote za kalenda.
Yaani, thank you. So, wewe unaposhinda the whole day, do you miss your partner? Do you miss? Ama unangojanga tu kwa nyumba tu, hiyo maombi itatoka wapi? Unachukula kula tu akuje muanze pale mliachia asubuhi.
Hata mimi nampigianga kelele asiposhika simu.
Thank you. Alikuwa anafanya nini? Simu yangu hata mdosi ikipigwa naambia mdosi mzee amepiga simu, ngoja nisikie. Eric, hakuna excuse.
Kutoboa.
Ukifika kazini, ambia mrembo wako na ile jina unamuita, nimefika salama, nashukuru Mungu.
Na kutakia siku njema. Imagine huyo mtoto wa mtu atashinda akiwa na amani. Lakini tangu ulitoka ukaenda na attitude yako ukibisha mlango kama jambazi jioni, unaona expect kila kitu ikiwa sawa, makoso makali sana, sio?
Magoso. Ah. Yehova.
Just as the woman searches the streets for her beloved, you should pursue your spouse with intentional love, desire. Let them know that you miss them when they are absent. A little pursuit comes make your partner feel irresistible. Men, when a woman follows up on you, respect that pursuit.
Yes.
Women, when pursuit come powerful, affirm your man. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nilete kwa lugha ya Kimayai.
Hapo sasa.
Mwanaume, bibi yako akianza kukutafuta tafuta, heshimu kule kutafutwa. Wanaume siwezi pata amen, sababu najua mpendi. Ukiona mwanaume unampigia simu anakuambia unanisumbua sumbua, ako na mpango wa kando. Na wanaume niwaambie ukweli peupe, kile ambacho umeona kwa mchepuko mwingine amekiona kwa mke wako. Sijui kama umesikia mwanaume, kile umeona kwa mpango wa kando mwingine amekiona kwa mke wako.
Ni ukweli. Huku ameona ni ukweli.
So wakati unaenda kubisha huko na lako linabishwa, ukigonga unagongewa. It is biblical. It is biblical. Na mtu wa Mungu ako hapo nyuma, anajua ni mtu ambaye tumelelewa naye madhabahu moja Divine, tunajua Torati sana. Musa anasema mtu yeyote atakaye ingia kwa nyumba ya wenyewe na yake itafanya nini?
Kwa itaingia.
Itaingiliwa, na kila mtu aseme. Si nyinyi wenyewe mmesema?
Amen.
Ni wenyewe wamesema. Mimi
Kwa hivyo unafanya.
Iwe hivyo.
Sifanyi hiyo siku.
thank you.
Sasa si inafaa useme.
Hata akifanya mtu mwingine afanye. Wamesema tu vizuri, akiingia na mimi naingiliwa.
Lakini na usiruhusu, sababu mwili wako ni hekalu la Mungu.
Oh. Wewe Eric usiingie.
Amen. So tunaelewana vizuri. Tunaenda factor number 5. Number 5 inasema hivi: keep some things hidden. Kuna mambo mengine kama vile ndugu Overseer alikuwa anaongea, kuna mambo mengine lazima tufiche. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Huwa naambia wanandoa, kama mambo yenu inaweza kuwa mbaya, iwashinde kustiri katika kitanda, usikubali atoke kwa mlango.
Yeah.
Sijui kama mmenisikia.
Sitting room kwa meza tosha.
Ikiwa yamekuwa imewashinda sana mideva ndani ya hiyo curtain, ndani ya hiyo bedroom, usikubali afike wapi? Kwa mlango. Lakini nani anafikisha nje?
Sisi.
Thank you.
Asante.
Utanipatia namba ya simu nikutumie so mbili kunywa supu.
Amen.
That one I'll send you.
Amen.
Penda mtu mzuri kama wewe sana.
Hii video ni yako. Muronga usione wivu.
Sababu siri za nyumba zetu ni sisi tunafanya nini? Tunazitoa. Wewe mwenyewe unaenda kudiscuss vile mzee wako ako powerful wapi?
Kwa kitanda.
Kitandani.
Wangu ni watu wa was.
Na wakati unasema wako ni 2 hours na huyo mwingine ni 2 minute man, bibi ako na kiu na wewe umemwambia kwako unakunywa mpaka inakusakama shingoni, ataanza kufanya nini?
Atatafutwa. Kutafuta sakwa.
Kuwinda.
Kutafuta sakwa.
Nani alipeana mwanya?
Ni deva.
Alafu unakuja hapa na machozi ya tupasa niombeeko ndoa yangu, na wewe mwenyewe ndio ulipeana through pass.
Ndoo yangu.
Tafadhali, kuna mambo lazima tuache ya ndani. Wimbo ulio bora 4:12. Ngependa mwanamke anisomee, na si wale wenye wamesoma soma, nataka wengine.
Haki.
Watu wako na Biblia na hawataki kusoma. Hata hii ni backbenchers, mnaweza nisomea bwana.
Mary soma.
Tunaelewana hii maneno ama iko nje? Kuna kisa.
Mary.
Oh.
Lililofungwa ni umbo langu.
Bibi harusi,
Bibi harusi Kamelai,
kijito kilichofungwa.
kijito, sikiza, kilichofungwa. Yaani kumaanisha kwamba mke wangu ni wangu peke yangu.
Virenje.
Hakuna mtu kuchota maji yake.
Hakuna mtu waja kuchota kuonja.
Yes.
Hakuna, hakuna, ni chako peke yako. Guza mwanaume muulize, wewe una hakika ni mimi tu?
Muulize Bideba.
Si ndio?
Muulize hii sausage ni yako tu. Si muulize.
Kachimbe kisima chako mwenyewe, unywe maji yako peke yako, usiyashiriki nao wengine, ni hatari kubwa ye.
Eric, Mrevi sausage ni yoyo yenyewe. Si ndio? Ai. Hii sausage ni yako tu ama?
Hello. Hilo shamba lako ni lako, wewe unalimanga tu peke yako.
Mungu anajua.
Nasema ni yake lakini ngali na kesi.
Ni shamba lake, lakini kuna kesi. Huyo ni mzuri. Hiyo kesi imalizike, tukuje tumalize hii maneno mara moja, tuweke pete.
Kabisa.
Mimi nimeelewa kama mzee.
Yes, ndio hiyo.
Enda ujitambulishe. Wazazi wakitusumbua tuite sisi wazee.
Umalizana na basi.
Taambia bwana, sisi tuko na ng'ombe moja na 6,000, mzee tulishazalisha, utupatie tuweke pete. Mambo mengine yanaendelea.
Eh.
Si ndio? Sasa ushazalisha ataenda wapi bwana? Ambia wazazi, this is what we have. Hatununui mtoto wenyu. Ndio. Naona nasema sasa mkiuliza mzee wangu mambo mengi na anasomesha watoto nafikiria hii pesa zinatoka wapi? Then na ndoa inajengeka.
Maana wewe sio kitunguu.
Sasa anza next year mwezi wa 8 tukufungisha ndoa bwana. Hata ikiwa ndama.
Mahari haishangi. Mahari tunapeana tu mpaka wakati utakufa.
Ni kwa sababu she doesn't belong to him. Angekuwa na mdhamini angesema hata bila ng'ombe.
Angesema hivyo. Yes.
Ngoja nikwambie kwa dawari yangu.
Maana tukununui. Maana tukununui.
So sijaipeleka.
Ngoja kwa dawari yangu. Umeelewa? Kwa dawari yangu walitaka 400,000. Mke wangu alinipatia 350.
Uganda.
Mimi nilitafuta tu kachwani. Na the rest is history. Na wanajua mimi nililipa vizuri.
Be there.
So, sasa zilitoka wapi?
Sasa saidiana kwa sababu unamuelewa. Ficha uchi.
Zilitoka wapi? Yeye ndiye alipeana. So kama unataka ng'ombe 5, tafuta 3 yaweke 2.
Amke 5, amke usiku.
Bas.
Lakini hizo tulipeleka ziko sawa kama hakuna
Kwa hivyo wewe sasa wewe unachelewa tu kuweka laini. Sasa wewe mzee ndiye anachelewa kuweka laini.
Azija?
Thank you.
akijua pini ya M-Pesa yangu tutaenda kwa laini.
Asante.
Hajajua.
Ataki.
Song of Songs 4:12. Kuna shida tutarekebisha. Song of Songs 4:12.
Bustani iliyofungwa ni umbo langu. Bibi harusi, kijito kilichofungwa, chemchemi iliyotiwa muhuri.
Eish, eish.
Wow. Umesikia? Nimesikia mtu wa Mungu amesema, "Eish, ninajua anatumia leo mpenzi wake kazini, wewe ni chemi chemi yangu nilishakutia muhuri."
Hey. Hiyo natuma leo hii mstari.
Na hatusomi ati nje ya Biblia.
Mapenzi wewe.
Unaona tu kitu mzuri na Biblia.
Aki.
Yaani ikiwa kuna Mkristo ajue kutongoza, huyo Mkristo ni pumbavu.
Mistari zote ziko kwa Songs of Solomon.
Sababu mistari yote ya kutongoza iko wapi? Inakufundisha kutafuta bibi na kukaa na bibi na kutunza bibi. Sasa kama umelala class, aliyekuroga ni nani? Sawa sawa. Tumeelewana kuna vitu lazima tuweke siri, si ndio?
Sawa.
So in today's culture, may follow what should remain private, but godly intimacy is about exclusive. Keep your marriage bed
Betri na simu iko sahi.
your Sorry. Your body, thoughts, emotion should be sealed and shared only with your spouse. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ni yenyu watu wangapi? Wawili. Haistahili mtu mwingine ajue.
Peleka mgeni akule.
Number 6.
Ungempeleka.
Number 6.
Ungempeleka tuenda kule.
Prepare yourself for each other. Prepare
Preparation
yourself for each other.
for each other.
Nilisikia mtu wa Mungu na my sister akisema kwamba Methali 30:10 kuendelea hapo chini, mamake Lemueli anaambia Lemueli, mwanamke huyu mwenye kima kama hiki, maandalizi huanzia mbali.
Yes.
Wakati nini mbaya nazo zimeenda ama najua Mronga ni anakanyaga beti.
Hapo.
Maandalizi huanzia mbali.
Mbali.
So tunasema kwamba prepare yourself for each other.
Good.
Unaona?
Yeah.
Maandalizi huanzia mbali.
Mbali.
So saizi we are very lucky tuko na mobile phone. Eric, text mrembo mwambie today will be our Valentine.
Yes.
Psychologically, mentally, biologically, physically, mama atajua leo ni ile siku.
Emotionally, siku
Ata make sure huyu jamaa tumekula by saa 1 tumelala.
naye aoge.
Ametusunda chakula, tutakuwa tunaitika tu peke yake tumelala huko, hatuwezi amka.
Tumekula Indomie.
Kitanda yenu nyumba yenu imebaki ya watu wawili.
Mbili.
Wakati unaingia kwa nyumba, nguo yenye atakuwa amevaa
Itakwambia tu maneno.
inafanya tu please call me zinaingia. Please call me zinaanza kufanya nini?
Ni kuinuka tu, ni kuinuka tu na kurudi.
Kuingia.
Ni kuinuka tu na kurudi.
Ya Wanyonyi.
Wewe mwenyewe penye umesimama unaanza kupiga saluti.
Sio t-shirt ya Wanyonyi.
Hivi tu.
Sio t-shirt ya Wanyonyi.
Asi t-shirt ya timu Wanyonyi ya ODM hapana.
Ya singenge ng'ombe ni
Na dera.
Vaa nguo ambayo inafanya please call me zianze kufanya nini?
kuitana.
Kukuja. Si ati mwanaume anaingia kwa nyumba bado uko na stocking kwa kichwa, umevaa kulongi,
Oh.
Hujaoga.
unanuka makwapa, hujanyoa,
Magoso.
unatoa uvundo ingine kama mbuzi.
Na umesema tuanze na kiss.
You are right.
So ni lazima you prepare. Now ndio maana nasema Methali anatuambia kwamba ni kama mmerekebu akileta chakula chake kutoka mbali.
Mbali.
Wakati uko kilindini wanangojea mashua inakuja, unapata wale wa kutega hizo viripa zao na kamba washajiandaa, kumaanisha kwamba merikebu inakuja. Nakumbuka nikiwa kijana mdogo, my grandfather angekuwa ameenda kuchunga ng'ombe. Wakati alikuwa anakuja jioni, by the time anamaliza kupeleka ng'ombe kwa zizi, akirudi anapata uji moto iko hapo na kuna maji ya kunawa miguu na mkono. Bwana asifiwe sana. How do you prepare your man? Unamuprepare na matusi? Unamuprepare aje?
Na
So the first impression vile mke mzee anaingia itachangia penzi lenye kukua ama utaua matumaini, si ndio? Nakumbuka one thing, love does not die a natural death.
sure.
Love dies because we fail to flourish the resources. Love dies because of betrayal. Love dies because of rejection, intimidation. Love dies kwa sababu haturudi katika chemichemi pale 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 tulianzia. Unakumbuka wakati ulikuwa unachumbia mwenzako, hata mvua ya misumari ingenyesha, utangoja, utavumilia.
Kama mama akikukojolea una
Makoso.
Magoso. Majanga.
Amepeana mfano Yesu.
Ni mfano, ni mfano, ni mfano.
Unajua ile kitu inaua ndoa siku hizi ni ile wazee wako kwa ndoa na wamezaa.
Yes.
Inafika mahali wanasema sasa hakuna hii vitu, tulee watoto.
Uongo.
Hiyo ndio inaua.
Watoto katika ndoa ni third party.
Yes.
Ona tu mke wako vile ulimuona tangu siku ya kwanza.
Ndoa bila watoto imekamilika.
Ndoa minus children ni ndoa.
Ni ndoa. Yes.
Ndoa plus children ni ndoa.
Yes.
So children is not part of marriage.
Yeah.
Kuna wamama unasikia niko kwa hii ndoa vitu ya
Yes.
Na ile unaanza hiyo process mko tu wawili.
watoto.
That is it.
Watu wakikuzalia watoto wawili wamegeuka.
Ah, si vile kwanza hawa watu.
Sasa hapo tunafika unakuta
Kwanza mimi
Ndio sababu nimesema kwamba tusikubali kitu chochote
Tusikubali hiyo ingie kati.
Pastor, mapenzi ya Bwana si mapenzi ya mtoto.
Yes.
Mapenzi ya mtoto ni tofauti. Mapenzi ya Bwana.
Good. Yes.
Piga mrembo
That is what we are saying.
Ungekuwa mwanafunzi wa Pioneer ningekwambia tukutane vile tunakutananga tuchome nyama. Ni vile tu jipe penye tunakutanianga.
Na usiongeleshe Karo.
Oh, aongeleshe kamera ni polepole akuonyeshe kule tunachomanga nyama watu wanaunga mkono ukweli. Ukweli ni kwamba tusiruhusu watoto wakuwe chanzo cha kuleta tofauti katika hata wengine wako ndio tuko hapa. Mpaka unapata kwamba wakati ndugu amekosana na mke wanatumia kama Posta.
Poster.
Sasa mtoto anakuwa nini?
Enda ambia mama nataka kuoga.
Hiyo ni mbegu gani mnapanda?
Makosa sana.
Mbaya, mnaharibu mtoto. Hiyo ni kuharibu, mnalaani mtoto. Mtoto should not come in between.
Lete.
Na imefanya watu wengi kwa mitandao na wanawake ama wanaume wanapost huko watoto,
Pelekea mama. Pelekea mama. Pelekea mama.
Imagine.
wanaacha mama ya mtoto nje.
Huyo mtoto uliokota kwa sewage, kuna mtu ulizalisha. So tafadhali heshimu huyo mtu. Alistahimili aibu zote. Unajua mimba ni kitu mbaya. Mimba inafanyanga mpaka hata baba Mungu kumbe
Anajua tu mtoto wangu alifanya. Kila mtu anajua tu kumbe Majanga ulifanya hiki kitu.
Alafu wanaanza kupost, hawaposti mimi vile pastor anasema na hawajui mimi ndio nilifanya.
Ulifanya hii maneno.
Tegemea.
Makoso.
Magoso.
Tegemea.
So tufungue Song of Songs 545.
545.
Song of Songs 545. So you have to prepare tafadhali. Na wanaume, sikiza, wanaume, mahali penye daktari anavaa gloves ndiye anashika, wewe unapeleka huku ulimi. Tafadhali.
Waambie hapo.
Daktari mwenye amesoma anaenda na gloves.
Eh?
Wewe unapeleka ulimi. Mungu amekuumba na vifaa vyote vya mwili, kila kitu inafaa ingie kwenye inafanya nini? Inastahili. Si ndio? Ulimi ni ya kukisi, tulianzia hapo.
Tuliambiwa ya kwanza yafaa ulimi ipeleke.
Ya ulimi kwa ulimi.
Nilikuwa naongea kuhusu usafi, neatness na harufu nzuri.
Usafi, usafi. Akapeana tu mfano. Lakini sasa ukweli ni kwamba penye daktari anaingia na gloves, wewe unataka kuingia na ulimi. That is why men tunaishi miaka kidogo. Sijasema kuna uchafu, hiyo ndio yeye mnasema. Ninasema hivi, tutumie kila kiungo chenye Mungu alitupea kufanyia kazi yake. Si ndio? Hapa mahali kuna tu kitu ulitengeneza ni ya ni hapo. Huwezi chukua kiungo ya ya pilau uweke kwa unga ya ugali. Utakuwa unapika nini hiyo?
Inaleta
Huwezi chukua chumvi uweke kwa chai, si ndio? Ama uchukue sukari uweke kwa mboga, itakulika? Sukari ni tamu na umeweka kwa mboga, itakulika kweli? Kwa nini? Iko at the wrong place.
So unaweza
So tafadhali, hii mambo ya kupeleka huko vidole na uko na unyounyo vizuri tu, vidole zinafanya nini huko?
usipeleke huko.
Nisomee tafadhali Wimbo Ulio Bora 5:45.
Mwalimu wa kwanza alisema inalingana vile umelea hiyo standard ya kwako.
Ndio na mimi nakwambia hiyo mikono papasa vizuri, mikono ni ya kupapasa, lakini hapo kuna kiungo Mungu aliweka ya hapo, ikiingia mama anatulia. Tuendelee.
Lakini ukipapasa kuna
Unaweza teleza na kidole. Sawa.
Hiyo nguo ukitoa mkono imefika huko.
Kila mtu na romance yake.
Tuendelee, tuendelee. Niliona penye zako ananipeleka.
Hiyo nguo ukitoa mkono tayari iko huko.
Hiyo mkono icheze tu na hapa kuamsha tu kiungo. Tafadhali.
Sio kutengeneza njia.
Hiyo njia ilitengenezewa tu unyo unyo moja. Kila kitu ifanye kazi.
Apostle.
Kuna Apostle.
Kidole haiwezi ingia huko, lakini mkono inaweza papasa tu.
Juu ni sawa, lakini huko mimi naongelea Jerusalem hakuna kuingia. Jerusalem wacha tu wana
Mama, kanisa yako
Myahudi mwenyewe Jerusalem.
Mama, uko sawa?
Usikubali Wagalatia kwanza kuingia Jerusalem tafadhali.
Mwalimu, tuko kwa marriage.
Yes sir. Yes.
Mke wako ukitaka kufikisha yeye usikia anakuzwa, unakuza wapi?
Yeah. Niko na nguvu za kutosha. Nasukuma tu gari langu pole pole ninafikanga climax.
Haujanipata.
Nimekupata vizuri. Hata nimekujibu tu vizuri. Wewe ndio unataka nikujibu vile unataka.
Anasema anauliza hivi.
Nimemjibu vizuri. Jibu swali lake ameniuliza. Na mimi sasa sina unyonge ndio kidole nisaidie. Ndio hilo nimesema. Niko na nguvu za nikijua nikiendesha nitafika stage.
Haujanijibu. Haujajibu.
Anasema kuna kona za nyumba.
Hiyo. Kama labda tusema wako unaweza shika hii masikio usikia anaiva.
Anachemuka.
Anachemuka. Na labda wangu lazima nipeleke huko mkono vizuri.
Sawa sawa.
Nikuelewa.
Kama hivyo ilivyo, wewe endelea tu kuignite vile unaignite. Wewe ndio unajua gari lako. Wacha tu vile unaignite. Sasa tusome Song of Songs 5:4-5.
Sasa nikiacha mkono nitapata shida.
Endelea mtu wa Mungu. Endelea tu na hiyo.
Soma mama.
Mwenye ameipata tafadhali.
Nitasoma. Upande wangu aliutia mkono wake tunduni, na moyo wangu ukachomeka kwa ajili yake. Nikaondoka nimfungulie mpendwa wangu. Mikono yangu ilidondoza manemane, na vidole vyangu matone ya manemane kwenye vipini vya komeo. Bwana bariki.
Amen. Na hiyo maandiko imebarikiwa. Sikia, hebu soma tu usikie. Nataka uielewe vizuri. Huyo mtu hakuwa pamoja. Nataka usikie, hiyo ni mawazo. Hebu soma ili mtu wa Mungu asikie.
My beloved put his hands by the hole of the door.
The door, mlango. Mlango, literally mlango. Si lango ambalo unaongelelea, mlango.
And my goings were hope for him.
Vile alisikia tu mtu ameguza mlango, kwa shimo la mlango, moyo ukayeyuka. Si lazima uguze mwili. Aha.
I rose up to open to
Anaamuka kwenda kufungua literally sasa. Sasa si ile ulikuwa unafikiria.
Mtumishi, hiyo hiyo tu.
Sikiza, my brother, ikiwa unaweza andaa mke wako kwa SMS vizuri kwa simu, by the time ana unamwambia tu wamefunga gate, anakujanga kama alishayeyuka. Inategemea vile uliandaa. Kwa hiyo niwaambie tu ukweli.
Mtumishi Wamesema alisikia Mlango ikiguswa.
Kwa hiyo niwaambie ukweli. Mlango ikiguzwa.
Hapo. Atafungua.
Sikiza.
Mugwika.
Sikiza.
Mugwika songa.
Mrembo, simama usome vizuri mtu wa Mungu asikie.
Mugwika songa.
Alafu nataka pia Kiswahili.
My beloved.
My beloved.
Put his hands.
Mimi.
Sio mimi ndio naeka.
Mwanaume.
Mimi sasa,
His hands by the hole of the door.
The door, mlango. Sikiza. Aya, sikiza. Mbele ngoja. Oliver simama. Next stanza inasemaje?
And my bowels were moved for him.
Ehe, alafu
I rose up to
niliamuka kufungua, ilikuwa mlango.
My vagina.
Haikuwa shimo hii yenye unaongelea. Ninajua unasaidia sana, lakini nawaambia hivi.
Mapenzi hayana mwenyewe. Hii ni creativity.
So marriage takes intentional preparation.
Yes.
Whether it is physical grooming or emotional or readiness. Take time to make your spouse feel desired and appreciated. In busy season, don't let the basics like hygiene, ile madeko aliongelelea, quality time ile nimeongelelea, or fun fail to appear in your marriage.
Yes.
So tunasema hivi, wote wawili lazima muwe wasafi.
Yeah.
Tunaelewana?
Kabisa.
Mwanaume, mambo ya kusema kwamba ukioga mwili itaisha, wachana nayo. Hakikisha kwamba unaoga ukiwa msafi. Mwanamke oga, si ndio? Nyoa manyoa zote zitoke kwa mwili.
Na kuna wale hawapendi wanyoe wote.
Ai, ya huku. Hiyo ingine siongelelei, kama unapenda hiyo wewe una ndevu hazifanyi mwili kunuka, lakini ya huku.
Kama ndefu.
Quality time, tafadhali wanaume, spend most of your time with your wife. Be best friends. Quality time. Peleka mke outing. Enda tu na yeye wawili.
Ati shida.
Sababu hiyo siku peleka kajamaa daycare. Endeni outing. That is the time utaelewa, kumbe Mideva ameanza kutoa nywele ya grey. Kumbe ameanza kuzeeka. Mtaongea mambo mengi, huyo msichana atakuambia mambo mengi hajawahi kukuambia. Sawa sawa, mtu akukubebea mtoto amepatikana. Sasa atashinda tu na yeye. Alafu siku yenyewe atakuwa anapelekwa naye kuletea wake na wewe mshikie.
Ni si wametoka South B wako Kawangware
Sasa oh, amesema South B ni mbali, akasema yeye yuko.
kwa county.
Karani anasema yeye yuko kushika wote wawili. Na simu yake nayo unashika. But what I'm saying is this, you don't need a lot of money to take your wife for outing. Mimi huenda na mke wangu outing Arboretum. Niko na shilingi 300 kwa mfuko. Tutanunua ice cream, tuanze kulamba, tumelala tu kwa nyasi, tukumbuke vile tulianza kudanganyana, tukumbushane vile tuliongea, mambo ya nilimpromise na sijaifanya. Anasema na hii kweli ukinipromise ulikuwa unafikiria nini?
What can I do?
The only thing you can do, my brother, take your wife out. And then tumkae naye mahali. By the way, it is refreshing. Mumebadilisha environment, hakuna disturbance, itakusaidia sana. Siongelee hata outing mpaka ukuwe hata na milioni 2, no. Hawa wake wetu ni understanding. Kama tu kuna mtu kitu Mungu alitupatia ni wake understanding.
Hata Uthiru inatosha.
Hata hapo Uthiru roundabout watu wataona ukiguzaguza wataogopa.
Ah, si hapo unakaa tu.
Hapa leta entrance ni 100 tu. Alafu utakaa tu mahali
Jamhuri Showground.
Ah?
pametulia bwana.
Ama Jamhuri Showground.
Ama Jamhuri Showground tafadhali.
Hata Uhuru Park.
Mahali tunaendanga hapo.
Tafadhali.
Oh.
Eh? Amu?
Maana hata Uthiru kitu yako ukipeleka wewe ni yako bwana, peleka.
Huko huwezi enda. Huwezi, hapa ita huwezi, ni mahali pametengenezwa for recreation. Either prayers, kuimba.
Hata Uhuru Park.
Kwanza Uhuru Park sasa imetengenezwa vizuri.
Na sasa hivi imetengenezwa vizuri.
Just take her there.
Take her there.
Endeni mkae tu wawili.
Hata kwa Tatameni uende uone Tatameni.
Bas.
Wapi hapo?
Unaona mtu wa Mungu kuna kula anapelekanga wake.
Umesema wapi mtu wa Mungu?
Wapi mtu wa Mungu? Mwa mtu wapi?
Ndio kwa maana tuko kwa marriage conference.
Sio fisi.
Tuko kwa marriage conference.
Huyo mtu wa Mungu ni Dr. Love. Ndoa yake iko salama. Hello. Tafadhali. Hizi vitu zenye unaonanga ni upuzi ndio zinafanya wake wanatukimbia. Na wakipata vijana wenye wanajua kufanya hiyo upuzi, wanapata vijana ni mafundi. Kijana atakutengenezea mbao yako. My friend, hata ufuate itakuwa imepigwa randa.
Utagongewa.
Huwezi pata.
Utagongewa.
Rudia hapo vizuri.
Sababu unaongea tu sababu hujawahi kupigiwa randa. Marriage takes intentional preparation. Nilikuwa nimesoma hapo. Slide. Shower together.
Bas.
Hallelujah.
Hapo hapo. Hapo.
Hallelujah.
Hapo.
Mwende kwa bafu pamoja. Ndio akusugue mgongo vizuri na wewe msugue mgongo.
Hawa na discuss vizuri.
Tumeoga asubuhi tukikuja.
Ah, hii nimesikia mama hapo, hii haijawahi fanyika. Endeni kwa bafu pamoja.
Very healthy. Very healthy.
Hata nyinyi hamjuani, hata mtu hajui kama mzee ako na alama mahali, sababu mnazima taa, mjifunike blanketi, yaani ni giza plus giza, mpaka mnazaa mtoto wa giza.
Wewe uzimangi ta. Uone ile kitu unakula.
Hata akianza kukemea nguvu za giza, unashangaa kama mtoto kanalia kwa sababu kalipatikana ndani ya giza.
Na inafaa ukule kitu yenye unaona.
Wewe ukiwa kanisani uko unatembea kwa mwangaza, ukifika kwa nyumba giza.
Ni kama hii simu yangu hii, contact number 1 mpaka mwisho na wajua. Wako hapa. Najua Apostle natafuta mahali fulani.
Sure.
So hata huyu tuko hapa lakini
Basi nafaa umjue hivyo. That is good.
Good.
Kulikuwa wale ambao wameishi kidogo kitambo kidogo kama Omeno. Maybe Madeko na Alan sababu ya na huyo mzee hapo nyuma. Kuna jamaa anaitwa JM Kariuki. Ninyi mmesoma kwa historia, si ndio? Wakati huyo jamaa aliuawa, mamake hangemuidentify.
Sure.
The only person mwenye alimuidentify alikuwa nani?
Wife.
Bibi. Alikuja akasema ndio mwili ya mzee wangu sababu ya hii alama yenye mamake hangejua. Mimi mamangu saizi hajui niko aje. Hajui. Lakini sasa ikiwa wewe mnangoja mpaka giza mzime taa, hamwezi oga pamoja, mtajuana siku gani? Shower together. Number 2, eat together. Hata ni vile tu mimi sikuwa nagawa chakula. Nilikuwa nataka kila mtu achukue wakae wakule pamoja.
Hao walifanya hivyo.
Mlijaribu kwa na sawa.
Na wakakulishana.
Hata walifanya hivyo. Ah, that is good. Wapigia makofi mazuri bwana.
Kama kuna chakula ingine.
Waturudie.
Sasa chakula kingine umebeba.
Hey!
Enda uandae sahani ya mboga iwe kila kitu kimoja. Tuwe pamoja, si ndio?
Mimi na wewe.
Sema vya kuniambia ni mzee anakula mbio, ulimpenda tu. Hilo ni chaguo lako. Wewe ndio ulichagua tu ofisi. Sasa yeye tu amalize nyama ndio ulichagua, si ndio?
Lakini hapo kwa kukula waacha hiyo kae kando sababu unajua kama mimi nakula polepole na kama ni samaki
Ni chaguo lako.
Hapo hapo kwa mboga hapana.
Yaani
Hii kiti ungekaa viti mbili wewe.
Yaani
Hautaanguka? Naweza anguka.
Eric. Overseer. Endeni mkaa hapo tafadhali.
Ana.
Kamera na maji hapa.
Endeni mkae hapo.
Kamera naona anaanguka.
Anaanguka huyo. Eric bana. Saidia mama.
Kuja Overseer, asante.
We, Karo toka. Karo toka, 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 toka.
Unajua amekaa mpaka amejisahau tu.
Hii kitu inaona
Kamera. Sisi tumebeba milioni.
Millions. Wewe ni kamoja tu.
Tuna donate tu kamoja kana kuwacha tu.
Moja tu. Tuko na millions.
Tuko nazo. Na tushtuki.
Millions zimejaa.
Sisi tuko na millions.
Hiyo ndio kiboko. Kiboko bakhurumula. Lero khumurwa sahi.
Moja tu kanawangaisha.
Na ni kiboko moja tu.
Tumebeba mamilioni.
Mungu angefanya ubadilisho tu.
Hatuongei, haturingi.
Na hata turingi.
Hatukatai vitunguu.
Ah ah.
Nyinyi mnabeba mayai, tunabeba
Na kitu ya kushangaza ni kwamba hiyo mamilioni iko valid.
Kabisa. Tuendelee. Namba 7 napomaliza. Alafu nitakuwa nachukua question and answers. Mtu heshimu.
Tunawaheshimu tu.
Tunatembea na milioni na tulalamiki. Na tujai kataa chakula yetu, mtoto anataka hivi. Hata watoto wanataka.
Na ziko hai.
Ziko hai zinaishi. Number 7. Number 7 inasema be best friends. Siwezi pata amen hapo. Sababu ukiangalia mtu aliniambia wewe ni adui. Mwingine aliniambia mahali, mimi sinanga rafiki. Be best friends. Bwana Yesu asifiwe sana. If somebody asks you today who is your best friend, sababu usiseme apostle, utakuwa umefanya makosa.
My wife.
My wife. Sikiza. Biblia inasema hauwezi sema unapenda Mungu na ilhali hupendi yule jirani ambao unayeona. So kama unasema unapenda Mungu, penda mke wako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni kama Murunga hakuelewa ile swali. Hebu muulize Olivia akimwambia usiende church. Hebu muulize hiyo swali.
Nani huyo?
Wewe Murunga.
Hapo sasa
Hebu muulize.
Mke akikwambia usiende church leo
Na ni Sunday.
Mimi tunakosana lazima.
I told you. I told you. I told you.
Siwezi linganisha mwanamke na neno la Mungu.
Hey, Murunga.
Hii nitakusupport.
Sikiza. Sikiza. Sikiza Skola, tulia. Tulia Skola, tulia Skola. Wakati mnatoka kwa nyumba mmefaragana hivyo, mmefurugana.
Yes.
Yesu anasemaje kuhusu matoleo yako hapa?
Yeah.
Usitoe, uende ufanye nini?
Maana Kwanza.
Mpatane kwanza. Sikiza. Mimi ninajua penye unatoka, sija advise mwanamke akuwe kikwazo. Sasa najua watu wote wanapenda Mungu. Sija advise that. But nilisema hivi. If my wife angeniambia nisiende pride, nataka kukaa na mimi, ningepigia overseer simu nimwambie shikanisha topic mbili, nitakaa kwa nyumba.
Yes.
Sababu Sikiza.
Kuna sababu hapa. Sunday.
Hauwezi kuja kufanya ministry, my friend.
Yes, na nyuma.
When you are bleeding. Utakuja kunena laana badala ya baraka. Na wachungaji wengi wamefanya hivyo.
Hivyo.
Wanakaa kama wao ndio wamebeba Yesu, wanakaa kama Yesu ndio wale wanakula Yesu, na badala ya kuponya wamejeruhi.
Wanajeruhi.
Do you know what happened to Mombasa pastors mwenye aliua bibi kwa madhabahu? Ilikuwa imeanzia kwa nyumba. Na mzee akamwambia mimi nimeitwa na Mungu ndio mlinzi.
Na huwezi niambia.
Alikuja kuoa, kuna ulinzi yake ya Mungu wapi?
Kwa madhabahu.
My brothers and sisters, I'm not encouraging anybody's husband or wife kumkataza, lakini nasema hivi, tengenezeni amani kwanza kabla utoke, tafadhali. Kuwe na usawa, sababu singekuwa naongea boldly mambo ya ndoa hivi Kama kwangu kunanyesha. Si ndio? Ushaipewa uongee kuhusu fungu la 10 na utoange fungu la 10? Hata uweze simama, si ndio? Ninaongea mambo ya mapenzi sasa, najua mimi na mke wangu ni daktari wa mapenzi.
Halafu si hata kanisa.
So ye na mimi mke wangu by the way hajawahi nikataza kwenda church. Napenda tu mfano. Basi kile ninamaanisha ni hivi kwa ndugu zangu ili munielewe. Make peace with your wife kabla mtoke. So usiseme paka mfight. Sababu kanisa haiishi kesho. Na wewe sio mtu wa kwanza kwenda kanisani na utakuwa wa mwisho. Tuelewane. Sababu hata bila wewe Kristo mwenyewe alishapigania kanisa na akashinda, hahitaji hizo ngumi zako.
Yes. Na bright itaendelea.
Yes sir.
Hii alifanya Adam makosa. Samson hivi alifanya akanyolewa.
Tulia tu hapo, kaa tu chini nikusaidie tuelewe Biblia kidogo.
Context, context.
Wacha turudi sasa theologically, tutoke sasa marriageically turudi theological.
Dispensation.
Eve hakuwahi fanya Adamu kuanguka.
Sure.
Ilikuwa chaguo la Adamu.
Yes.
Mungu aliambia Adamu usikule hili tunda. Hakuambia mwanamke. Mwanamke alikuja kuambiwa na Adamu. My brother, kuna watoto kwa nyumba wangapi?
Watoto wanne.
Wawili. Wanne.
Wanne.
Good boy. Mkubwa anaitwaje?
Justus.
Na mdogo?
Levian.
Sasa umeambia Justus kwamba usikule hii nyama. Alafu Levi anamwambie, kwani baba alikukataza usikule nyama na huwezi kula? Alafu upate imekulwa. Utachapa nani?
Mwenye uliambia.
Eh?
Mwenye amekula.
Utachapa nani?
Mwenye amesema.
Mwenye uliongelesha.
Umepata nyama hakuna.
Mwenye ameambia huyo akule. Sababu
Hata hujui. Hata hujui ni Flavian amemwambia. Hata hujajua ni Flavian amemwambia.
huyu ndiye ameshawishi huyo akule.
Sikiza.
Wewe umepata nyama haiko na ulikuwa umeambia mkubwa. Hata hujui mdogo ndiye amemwambia.
Yaani unafaa tuuze ile nyama yule mkubwa
Ule mwenye uliambia.
Yes.
That is why wakati Mungu anashuka anauliza Adamu, hakuuliza Eve.
Haiti Eve, uko wapi? Hakuuliza hivi.
Na nimesikia wachungaji wengi wakishambulia wanawake.
Yes.
Makosa Adamu angeresist, angaambia Eve sikuli.
Mungu alikataza.
Thank you.
Mungu mwenyewe angejitukuza kwa njia nyingine Adamu kupata bibi.
That's why nakwambia.
Nisikiza kidogo na kujibu kwanza. Na kujibu kwanza kwa hiyo context vizuri. Number 2, nisikize kidogo. So makosa Adamu ndiye alidisobey God.
Not Eve.
Wakati wa pili Delila, wakati Manoa analea Samson, alimwambia usikule chochote kutoka kwa msoga.
Yes.
Number 2, akaambia Wayahudi hatuoi kigeni.
Usioe.
Yeye akavunja hiyo amri akaenda. So makosa ilikuwa ya Samson, si ya Delila.
Rudi kwa Abrahamu.
Abrahamu, Mungu amemwambia mtoto atakayetoka viunoni mwako katika uzao wa Sara.
Mwako. Lakini mama,
Yeye akasikiza mwanamke, akaenda akaingia kichakazi.
Yes.
So makosa haikuwa ya mwanamke,
Ilikuwa ya
ya mwanaume.
Ya Abrahamu, ya mwanaume.
That's umenijibu swali yangu sababu umeniambia kama bibi ananiambia nikae kwa nyumba. Mimi Mungu ananiambia nimtumikie.
Sikiza, sikiza, sikiza. Ngoja, umekuja vizuri tu.
Sasa umekuja vizuri, tulia.
Sasa siku gani Mungu alikuambia mtumikie?
Siku gani? Ni lini?
Na alikwambiaje?
Wapi? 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 Wapi?
Nimeona natumikia Mungu.
Umeona, sio Mungu alikwambia.
Unaona, umekuja vizuri.
Wewe umeona. Wewe ndio unaona. Wewe ndio unaona. Si ati Mungu alikwambia. Yehova unaona.
Sikiza.
Wapi? Aliitwa lini?
Unajua my brother.
Sawa, thibitisha, thibitisha umeitwa.
Asante. Amejibu vizuri, amecorrect vizuri. Amecorrect statement yake. Kile ninasema my brother, si wewe wa kwanza kuitwa.
Asante.
Na utakuwa wa mwisho kuitwa. Na injili bado itahubiriwa. With or without you, neno litaenda. Kitu nakwambia na itakusaidia miaka mingi. Tengeneza amani na mke wako kabla ukuje kuhudumu.
That is it.
Lakini ukitoka kwa nyumba na kiburi na mvurugano, chochote utaongea hapa Utaharibu kanisa, hutatengeneza.
Sure.
That one, take it from me. You can take it to the nearest bank account. Siku moja utanishukuru. Be friends. Song of Songs 5:16. Tafadhali tumalizie hapo. Ili tumalize nichukue maswali.
So 5:16.
5:16 Song of Songs.
Somi.
Soma tu mtu wa Mungu.
Kinywa chake kimejaa maneno matamu.
Kinywa chake kimejaa maneno matamu. My friend, when was the last time uliongelesha mke wako maneno matamu?
Leo.
Ulimwambia nini?
Hata saa hii tumemwambia nampenda.
Oh. So ukiambia tu mke anakupenda, hiyo neno tamu. Hebu tuendelee. Solomon anasemaje?
Kinywa chake kimejaa maneno matamu.
Kinywa chake kimejaa maneno matamu.
Ndiye mzuri sana pia.
Sikiza, ndiye mzuri sana pia.
Ni huyu mpendwa wangu.
Ni huyu tu mpendwa wangu.
Okay.
Ni huyu rafiki yangu.
Ni huyu rafiki yangu.
Okay. Okay.
Enyi binti za Yerusalemu.
Enyi binti ya Yerusalemu.
Okay. Sunday.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo tu mwenye uko naye ndio rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu unaona mtu ajui pini yako kwa sababu unaishi na adui, si rafiki.
You're right.
Angekuwa rafiki, angekuwa anajua.
Mm.
Mtu hata ajui mwingine anapata pesa ngapi mshahara. Mtu ajui siku ya mzee kupata mshahara. Mtu ajui siku bibi yake anapata pesa ya chama.
Sasa ameninunulia credit ya sawa.
Unajua mwanamke anaweza kukudanganya ati hizi pesa ni asoli yangu tu, na anaiba ya mzee. So wakati umeiba umecheza chama, hiyo chama ikichezwa, nunua vitu za dhamana kwa nyumba, zifaidi nyinyi wote. Ndio kwa wewe ulikuwa na faida kwa hiyo chama. Lakini unacheza chama ukipewa unapelekwa kwenyu. Be friends. Bwana asifiwe sana. Friendship is a foundation of joyful marriage. Are you friends with your husband or wife? If not, pray and ask God to build your relationship, a new one. Friendship in marriage brings laughter, support and depth. Sawa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Yes.
Mimi najua hata kwa nyumba mkifika mtu anaitanga tu mwingine.
Nani?
Kuja.
Nani?
Nani?
Babe. Honey.
Four simple ways. Sara aliita Abrahamu bwana na Abrahamu akaita Sara mke.
Sikia.
Sijajua lugha nyingine ya Biblia kuita bibi ama bwana. Ni bibi na bwana. Hata wakati tunafanya harusi tunasema bibi na bwana.
Mm.
Hatupeani jina nyingine. Sasa ile jina nataka nitamke, wewe ndio utakuwa unaitamka tu. Sababu ukiita bwana wako dadi, itabidi aende aoe mke mwenye atakuwa mama yenu wote.
Na ukimuita honey,
Yaani ni asali inaishanga tu na dakika 2.
sweet ni ya watu bob.
Sweet ni wale bob inaisha utamu.
Babe, babe.
Bebu sasa utamtafutia taipa aanze kumfunga. Sababu si baby ndio huyo hapa na taipa, unaona vile ametulia, akahitaji choo. Yes.
Kuna siku nilimuita baby, mtoto akiwa anasikia akaniambia nimeiba jina ya watu.
Thank you. Huyo mtoto amequalify kwenda university. Afai hata aende pre-unit. Mnachukuaje majina ya watoto mnaanza kuita watu wazima bwana? Unaita tu mtu mzima kama Boni baby. Alafu kwanza kupia pia kama unataka uji. Alafu anaanza kusema kwa na utoto. Na wewe mwenyewe umemuita.
Mapenzi wewe.
Four simple ways to fall in love again.
One.
Hello? Four simple ways to fall in love again. I want to fall in love again. Si ndio? Number 1. Sasa kusikiza hii vizuri. Go on dates.
Amen.
Have fun together. Eat, play, pray, exploit.
Together.
Go on date. Nasema hivi, ukishaenda hiyo date, hiyo outing, una have fun.
Mnaweza cheza, mrukane, mkimbizane, mchezo wa jogoo, kuangushaneni kidogo, chezeni, have fun.
Wengine waliuliza hiyo date mnaenda mmeachieve nini ndio muende date?
Sasa huyo mwenye anauliza hiyo ni ngamia kama sio nguruwe.
Ni mpumbavu. Mpumbavu.
Sababu ikiwa mtangoja sana muachieve vitu ndio muende date, hizo vitu ndio zitafanya mtawaienda. Sababu mkishaanza kupata hata mali itawakuzanisha akili na utapata sasa unajali mambo yako kuliko ndoa. Tengeneza uhusiano mama.
Hiyo ni substance unaongelea, hiyo ni fedha.
Na ikiwa ndoa yako inaweza kuwa salama, imeshinda ndoa ya mtu tajiri.
Yeah.
Nimefanya marital counseling ya watu tajiri sana. I hope see life.